Kwa hiyo hamna taasisi yote ya umma itakayoanzisha tozo, ada wala kodi yoyote bila kibali cha waziri wa fedha. Tunataka tudhibiti utitiri wa matozo kwenye nchi yetu. Kupitia marekebisho ya sheria, serikali imeanzisha kodi mpya inayoitwa kodi ya mapambano dhidi ya UKIMWI itakayolipwa kupitia magari yanayosajiliwa kwa mara ya kwanza, ile first registration. Gari umeliingiza mara ya kwanza utalipa kodi. Viwango vya kodi vitakavyotozwa ni yale magari yanayotumia petroli, diesel. Kwa hiyo kuanzia 0 mpaka cc 1000 hawa wakati wa kusajiliwa watatozwa shilingi 50,000. Ina maana sifuri mpaka, maana pikipiki zote zinaingia hapa mpaka magari madogo ambayo cc ni chini ya 1000. Kuanzia 1001 mpaka 1500 watachangia shilingi 100,000. Kuanzia 1501 mpaka 2500 watachangia shilingi 150,000, na magari kuanzia cc 2501 na kuendelea haya yatalipia shilingi 200,000 wakati anasajiliwa. Sasa hizi hela zitagawanywaje? 70% ya hiyo pesa itakwenda moja kwa moja kwenye mapambano dhidi ya UKIMWI, kwenye ile AIDS Trust Fund ambayo inasimamiwa na Tume ya UKIMWI ya Tanzania TACAIDS, na 30% itakwenda moja kwa moja kwenye mfuko wa bima ya afya kwa wote, the Universal Health Insurance Fund. Kwa hiyo kabisa hizi hela haziendi hata hazina hizi, zinaelekezwa kule moja, tunazigawanya, tunazikusanya, alafu tunagawanya 70% mpelekee kule TACAIDS, 30% mpelekee mfuko wa bima ya afya kwa umma.
Sisi kama wafanyabiashara inatupa ukomavu na tunaishukuru sana serikali, tunaipongeza serikali kwa maana kuacha kuendelea kuomba misaada, tujijenge kwenye eneo sasa la kujitegemea. Kwa hiyo hii ni fursa kwetu sisi kujitambua.
Tuachane na misaada, maana watunyanyasa. Kama watunyanyasa na sisi kila kitu tunacho. Kwa nini ashindwe rais kutusikiliza sisi? Tunamuomba atusikilize. Mmoja kama Mama Samia nitampongeza kama atakuwa amchukua huo mzigo kwamba awasaidie waathirika, ni vizuri zaidi.
Kwa sababu misaada mara nyingi lazima iwe na masharti, alafu masharti yale kivyovyote vile hayawezi kuwa rahisi. Kwa hiyo mkijitegemea inapendeza zaidi.
FM kutoka Tabata, Dar es